Mambo ni aje ni aje, mtazamaji wa Wabobezi TV, hope uko poa kabisa na unaendelea fresh. Mimi naitwa Jen Viva na niko hapa kwa ajili ya kukufahamisha yale ma infotainment yote yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii, and of course hizi siku mbili tumekuwa na story ambayo imekuwa ikimake headline sana, story ya kwake Diva the Boss. Juzi alitangaza kuweza kuacha kazi pale Wasafi. Tunafahamu kwamba anafanya kipindi pale Wasafi kutokana na vitu ambavyo alisema kwamba ye wafanyakazi wenzake pale Wasafi baadhi yao hawampendi. So alitaja sababu kadha wa kadha za yeye kuacha kazi, lakini baadaye akaita pia press akaongea na waandishi wa habari kuhusiana na swala lake hilo la kuweza kuacha kazi, na kiukweli aliongea maneno mengi sana. Sasa mara baada ya kuweza kuita ile press, usiku wake tukaweza kuona amerudi tena kufanya kazi pale Wasafi, and of course mpaka jana ilikuwa ni mara ya mwisho tukaona pia bado anaendelea kufanya kazi Wasafi, and of course alisema kwamba Diamond Platnumz amemwambia arudi kufanya kazi na akafanya interviews kali, lakini sekeseke hilo bado linazidi kuendelea na kuendelea kushika headlines za vichwa vya habari vya kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya miongoni mwa wafanyakazi wenzake Juma Lokole, ambaye wapo wote pia pale kazini, kuweza kufanya interview na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala hilo la Diva the Boss kuweza kuacha kazi, na huku sababu kubwa iliyokuwa ikitajwa ama aliyoitaja Diva ilikuwa ni kwamba wafanyakazi wenzake baadhi yao hawamkubali na wala hawampendi. So Juma Lokole akaweza kufunguka mambo mengi, akaweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na hilo swala, na akasema kwamba yeye binafsi na Diva the Boss wana miaka takriban 3 hawaongei. So na hilo swala la kwamba baadhi ya wafanyakazi pale Wasafi hawampendi ni uongo, na ni kama Diva anatafuta tu sababu ya kuchukua vichwa vya habari. So mara baada ya kuweza kuongea ujumbe huo Juma Lokole kwenye interview, Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja pia na yeye kumjibu Juma Lokole kuhusiana na kile ambacho amekiongea kwa vyombo vya habari. Sasa Diva the Boss ameandika ujumbe mrefu sana, ameshusha waraka mmoja mrefu sana kwa Juma Lokole. Kwanza ameanza kumtag Juma Lokole, kisha akaacha kuongea vitu vya uongo aisee. Nje ya kazi yangu ya redio napambana mno kwa nguvu zaidi na zinaonekana. I will never manipulate my boss. I love him so very much, my heart knows. Wewe na mwenzio unajua vizuri kiasi gani ulipambana sana maneno machafu, kashfa, dharau, kunigeuza kituko, ulifanya sana, iko wazi, but unlike na kina Mai na wengine, rest in peace. God knows, sijawahi wafanyia any of that, ilikuwa ni target ya kunishusha na kunichafua. Hapo aliposema kwamba rest in peace anamaanisha kwamba marehemu Dida ambao walikuwa wakifanya pia kipindi cha Mashamsham pale na kina Juma Lokole, ambapo miongoni mwa sababu pia Juma Lokole alizozitaja kwamba kwa nini yeye na Diva hawaongei ilikuwa ni mara baada ya Diva kuweza kuachana na yule mpenzi wake Abdurazaki. Walimuita Mashamsham pale kwenye kipindi cha Mashamsham wakamhoji. So kile kitendo cha wao kufanya naye interview aliyekuwa mume wa Diva ndio kitendo ambacho kilimkasirisha Diva the Boss. Sasa Diva anaendelea kuandika ujumbe wake. Mungu ananipenda sana ese. Zaidi kama unanipenda ni shabiki yangu kama ulivyosema, nashukuru zaidi. Sababu I used to be a huge fan of you mpaka ulipoamua kutaka kuplay with my dignity. Then niliweka ukuta na mipaka. Nimefundwa kwa staili hiyo ya kutokutolerate any bullying and disrespect ambayo sio huyo ex tu aliyefanya kwa wazi udhalilishaji kupitia media mbalimbali na watu waliona, ila pia waandishi waliokuwa wanalipwa visenti kunichafua kwa kuniongelea. Kila content lazima Diva aingizwe. Sitaki ingizwa, kila mtu aojiwe aongelewe maisha yake. Diva Diva inachosha zaidi. Mi ex wangu mmoja ana hela zake, ananipa kila nataka. Hajawahi kunisema vibaya mtandaoni and we good, ila huyo mnayemtaja nilimwaga and sihitaji anything to do with him, hata mazoea sitaki. So kila mtu aheshimiwe maamuzi yake, tusilazimishane. Trends hazinisaidii anything, me drama na makiki. I live life kwa ajili yangu, si zaidi. Ni vile I just forget that's what nimefanya. Acha kunitengenezea story. I don't like to be involved na maex wa aina yoyote. And by the way, yoyote anayenijua anajua sinaga roho za kwa nini. Sipendi disrespect.
Na kuongelewa as if mtu ananijua sana, cause I'm truthful. Hunijui, unaniona tu kama wengine mtandaoni, and so pangu pakavu. Mimi nje ya hustle zangu, someone very special treating me like a queen and I am very grateful. My God is good. Zaidi sijawahi kukuongelea any negative, but ulizidisha na unaona raha sijui ili upate matangazo. Mi sipendi yani kuongelewa kabisa, I don't swing that way, au sio? Nimekuunblock sababu huwa nakupenda licha ya vyote umefanya, huwa naheshimu hustle zako, so nimesamehe tu cause have better things to do. Life has a lot to offer. Nimekuwa maarufu miaka mingi sana kwa mapambano yangu, sio sisi ndio wale wale mliotukataa, so peace out. Huo ni ujumbe wa kwake Diva the Boss, waraka mrefu sana akimwandikia Juma Lokole, ambaye Juma Lokole amenukuliwa kwenye baadhi ya interview akizungumzia kuhusiana na issue ya Diva kuacha kazi, lakini pia ugomvi wake na Diva ulikuwaje, ulianzaje. So baada ya hapo Diva the Boss akaweza kuposti picha ya bosi wake Diamond Platnumz, kisha akaandika hivi: nampenda sana bosi wangu kuliko kitu chochote, ana moyo mzuri sana, sijawahi ona personally, niko radhi hata kufa kwa ajili yake. I will catch any greednet kabisa with a no second thought. Mapenzi yangu kwake sio kisa tajiri au hela, no, ubinadamu na roho safi, moyo mkunjufu wenye upendo uliokithiri, very supportive zaidi, unanifunza kufanya kazi nje ya mipaka na kufanya kazi yani kwenda nje ya box, hard working, Tanzania finest. Hata ukichunguza ufanyaji wangu wa kazi kama media personality, huwa interview zangu ni lazima nifanye zilizo bora. Anani-inspire kwa njia ambayo maneno hayaelezeki, na zaidi still licha ya kuonekana mkali sijafikisha hata nusu ya ninachokitaka deliver, yani naona ndiyo kwanza naanza. I have a lot to do, ndio maana I focus on few things. Saa hii kuhakikisha siku na kufa naacha legacy all for my boss, my fans and my family. Yani ana pepo yake maalumu, he is a whole definition of man with a big heart. Sasa huo ni ujumbe ama ni compliment za kutoka kwa Diva kuelekea kwa Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake. Sasa kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diva pamoja na Juma Lokole bado zinaendelea kushika hatamu. Unaweza pia ukadrop comment yako kupitia Wabobezi TV ukatuambia wewe unahisi nini, ama ukatoa opinion zako kwa maana ya mitazamo yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako kupitia Wabobezi TV hapa YouTube, lakini pia kule Instagram to follow, lakini pia like, share, comment, subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa kila update ambayo inakujilia, basi utaweza kuipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And I'm signing out.